Asante sana mwandishi. Mimi naitwa John Silvini Noya, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Babati. Lakini leo tuko kwenye ukaguzi wa miradi kwa maana ya kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira. Kamati hii imegawanyika mara mbili. Kundi la kwanza ndio hii inaongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ambaye ndio mimi. Lakini kundi la pili inaongozwa na mwenyekiti wa kamati mwenyewe Mheshimiwa Adamu Mjibika. Kamati hiyo iko kanda ya Bashnet. Lakini kubwa ni kwamba kamati hii ya upande wa mwenyekiti ambaye ni kundi namba 1, leo tumeamua kupitia mali za halmashauri kwa sehemu fulani. Asset ambazo tunazo. Moja ya mali ambazo tumeenda kukagua asubuhi ni mradi wa maeneo yaliyopo maeneo ya Waung'arai. Waung'arai pale tuna takriban ekari 9 ambayo tumewekeza huko miaka ya nyuma mpaka sasa tunaendelea. Ni maeneo ambayo yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna eneo la shamba la miti ya kisasa ambayo hutumika baadaye kwa masuala ya mbao za ujenzi na nini, lakini kuna eneo lingine la kilimo na eneo la tatu limetengwa kwa ajili ya mifugo. Na halmashauri ilishakuwa na mifugo ng'ombe wa kisasa huko nyuma, na hii sasa hivi ni kama mradi huo umekufa, lakini tunategemea kuanzisha mradi huo pia, lakini pia kuendeleza maeneo haya ya kilimo ili iwe ni faida kwa halmashauri yetu ya Babati. Lakini mradi uliofuata mwingine,
Labda mwenyekiti, kabla hujatoka katika mradi huo wa Waung'arai, ni mradi ama ni shamba ambalo lipo katika eneo la halmashauri ya mji. Kuna tetesi kwamba halmashauri ya mji pia wanataka hilo eneo kwa ajili ya kujenga shule na nini, labda kwa ufupi likoje?
Hapana, ni kwamba eneo hilo ni la halmashauri ya wilaya ya Babati. Ni hakuna dhambi wala si kosa kuwa na eneo kwenye mamlaka ya mtu mwingine wakati mali ni ya kwako. Kweli kwamba sisi ni halmashauri ya wilaya, mamlaka yetu iko Ari sasa hivi, lakini tulishakuwa na maeneo huku, ikiwa ni pamoja na maeneo haya ya halmashauri ya zamani, lakini pamoja na sehemu maeneo ya Waung'arai, kwamba sisi wakati huo huko nyuma halmashauri ilikuwa pamoja, halmashauri ya mji wa Baba, ilikuwa halmashauri ya wilaya Babati, lakini baada ya kugawanyika ikawa kukawa na halmashauri ya mji wa Babati na halmashauri ya wilaya Babati, lakini mali iligawanywa kisheria na documents zote zipo, na mali hiyo na kuhakikishia kwamba ni mali ya halmashauri ya wilaya ya Babati.
Changamoto ya kupata hati miliki rasmi ya eneo hilo iko?
Taratibu zinaendelea.
Naam, labda tupitishe pia katika eneo la ujenzi ambalo limepita.
Eneo la ujenzi tumeenda kukagua mali yetu asset, hakuna mgogoro wowote. Tukakuta mradi wa tofali unaendelea hapo, japo si mkubwa sana, lakini mradi mzuri tu wa tofali ambao sisi wenyewe tunafyatua pale, kiwanda chetu kidogo ambayo tunafyatua sasa hivi kwa ajili ya ujenzi wa majengo yetu ya halmashauri, ikiwa ni majengo ya nyumba za wakuu wa idara pamoja na nyumba ya mkurugenzi mtendaji. Kwa hiyo tukaona kwa kupunguza gharama, tukaona ni bora tufyatue matofali wenyewe ili kupunguza gharama, na ujenzi unaendelea site kule Ari.
Kwa hiyo matofali yote yanayotumika katika jengo jipya la mkurugenzi yanatoka pale ujenzi.
Hakika.
Na
Na tunafikiria kwamba mradi huu utakuwa mwendelezo, kwamba hata field tuliyofanya juzi kwa ziara ya, kwa maana ya madiwani kufanya ziara kule Kahama na Mwanza, tulikuta kiwanda cha matofali kule Mwanza, jiji la Mwanza. Ni mradi mzuri ambao umefanya mambo mengi kule kwao na umekuwa imewaletea manufaa makubwa. Sisi tukaona kwa sababu sasa halmashauri yetu ni kubwa na tuna miradi mingi na ruzuku au fedha za serikali, kwa maana ya fedha zinazotumwa na serikali kuu pamoja na mapato ya ndani, fedha zote zinazopata kwa kujenga miradi ikiwa ni majengo ya umma kwa maana ya shule za msingi, sekondari pamoja na vituo vya afya, tukaona ni bora sisi kuwa na kiwanda cha matofali tuweze kufanya miradi yetu kwanza, tukiona kwa ziada basi tuweze kuuza kwa watu wengine. Lakini kubwa lengo ni kuweza kujenga miradi yetu ya wananchi vijijini pia. Inaweza ikawa ni sehemu ya kusaidia wananchi wetu kwa halmashauri ya Babati.
Na tukienda katika eneo la ziwa Babati ambapo mmetembelea maboti yenu mawili ambayo yako pale, mtupitishe kidogo na mmeamua nini?
Pale tumefika pale, sina maelezo sana mengi. Tumeona kweli maboti yetu yale ni halmashauri ya wilaya hapa. Si umeona yameandikwa ubavuni, yanasoma. Ni ya muda mrefu, sikuona sana faida ya boti zile. Sasa hivi sasa zimekuwa kuukuu na hakuna mwendelezo na hakuna kazi inayoendelea kwa sasa.
Tutaenda kwenye vikao vya maamuzi. Kwa sasa hivi sina jambo la kusema, kamati imeshaona. Tutaenda kwenye majumuisho katika kamati husika ambayo kikao itafanyika tarehe 17, basi yatatolewa maamuzi baadaye, tutasikia namna gani kamati imeona nini, tutakuta kwenye majumuisho nini uamuzi, lakini kwa sasa hivi sina jibu.
Na tukimalizia na eneo hili la jengo la zamani la halmashauri ambapo mmemalizia hapa kwa habari ya mipaka, kukoje kwa ufupi?
Hapa hakuna tatizo, tumetaka kujiridhisha tu kuona mipaka, kwa maana ya kwanza kwamba madiwani wengine huwa madiwani wanabadilika. Sasa madiwani wengine ni wapya. Sasa ni vizuri wakaona maeneo ya halmashauri yao. Kwa hiyo ni kazi moja ambayo leo tumetaka kufanya, si kwamba leo kuna jambo kubwa sana hapa au kuna mgogoro fulani. Hakuna mgogoro wowote. Tumetaka kuona hata madiwani wengine ambao ni wageni wameingia awamu hii waone mipaka ya halmashauri yao. Hii tunaita halmashauri ya zamani. Sasa tulishakuwa hapa na tumehamia kule, waone pia kumbe tuna asset na tuna mali. Kwa sababu.